Siku moja baada ya runinga ya NTV kuangazia masaibu ya Ivan Obade ambaye anaugua leukemia, dada yake aliyetoweka miaka miwili iliyopita amejitokeza na kuahidi kumsaidia kutibiwa.
Madaktari katika hospitali ya Mater walikuwa wamesema Ivan anahitaji mtu wa karibu wa familia yake atakayejitolea kutoa uboho au mfupa wa bone marrow ili kijana huyo atibiwe.
NTV imeshuhudia ndugu hawa wakipatana baada ya muda, na hii hapa taarifa yake Charity Mwangi.
Ni wazi kuwa giza linapozidi na ukimya kutanda, mapambazuko huwa yanakaribia. Ndicho kisa cha Ivan Obade aliyekuwa katika hali ya kutamauka baada ya kuarifiwa hospitalini kuwa ili kupata afueni atahitaji kuupata uboho wa mfupa kutoka kwa mtu wa karibu wa familia yake.
Nimefurahi sana kwa vile nimekuona.
Dadake alikuwa ametoweka kwa takriban miaka miwili iliyopita, lakini baada ya NTV kuangazia hali yake, Alice alijitokeza.
I didn't realize that it was me. Nilisikia jina ndo nikauliza, ai, mbona jina huyo msichana inafanana jina langu? Then wakaonyesha picha, ndio nikashtuka, nikaanza kulia, nikaomba Mungu kama ni dhambi tulifanya atusamehe.
Alikuja kitu saa 3. Sikujua kama anaweza kuja.
Mapenzi yake kwa nduguye yalimfanya atoke nyumbani usiku na kufika hapa, mapenzi ambayo yanajidhihirisha. Shangazi Mary Achieng pia amefika hapa hii leo. Uhusiano wao unaonekana kubadilika. Alice anasema alijaribu mara nyingi kutafuta nduguye bila mafanikio.
Nilikuwa natoka, napanda gari, nashuka huko chini KCC, naangalia hapo kwa barabara kwenye anauzanga simuoni, napanda gari narudi kwa nyumba.
Alice anakiri alioleka huku akimshukuru shangazie kwa kumlea.
Napenda kumwambia niko vyema, asinitafute hata kama nilitoroka nyumbani. Kwa yale yote yalifanyika, akae tu akijua mimi nilikuwa nampenda kama mamangu, kama mzazi wangu. Na ninashukuru kwa vile amenilea hata kama si sana.
Shangazi yao anasema kuwa alijaribu alivyoweza kuwalea na anatiwa wasiwasi na jinsi uhusiano wake na Alice ulivyoathirika alipotoweka.
Alice ni mtu wa kunyamaza sana. Sasa sijui juu hata mimi tangu niingie hapa Nairobi hiyo mahindi ndio nauza na hata watoto wangu imelea tu nao. Hata kijana wangu mkubwa hiyo ndio tulikuwa nauza na yeye. Na hata si Alice peke yake ndio imeanza kuishi nayo na Evans. Sister yangu mkubwa alikufa, aliwacha pia watoto wake.
Ndugu hawa wana kibarua kigumu mbele yao, lakini la msingi ni kuhakikisha Ivan anapokea usaidizi anaohitaji. Kurejea kwa Alice katika maisha ya Ivan kunaashiria kuwa Ivan sasa ataweza kupokea usaidizi anaohitaji. Charity Mwangi, NTV.